La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 20, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 aya 11 hadi ya 19 na injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 19 aya 16 hadi ya 20. Karibu tusikilize Injili. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hivi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia hivi punde inatutafakarisha ujumbe usemao kufika mbinguni ni kwa njia ya jirani yangu. Ujumbe huu tunaupata hasa pale kijana mmoja alipomwendea Kristo na kumuuliza afanye nini ili aweze kuwa mwema, na Kristo anamjibu ashike amri za Mungu. Kwa kijana hilo lilikuwa jambo rahisi, kwani alikuwa amezishika tangu akiwa mdogo. Lakini jibu la Kristo la pili ilikuwa ni kuuza vyote alivyo navyo na kuwapa maskini, kisha amfuate Kristo. Hapo ndipo kijana alipoteza hamu ya kuendelea na mazungumzo na Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunaweza tukajiuliza ni kwa nini kijana yule aliondoka kwa huzuni baada ya kuambiwa auze vyote alivyo navyo kisha amfuate Kristo. Ni kwa sababu kwanza, kijana huyo alikuwa na mali nyingi, pia moyo wake na hazina yake ilikuwa katika mali alizonazo. Hivyo basi isingekuwa rahisi kwake yeye kukubali kupoteza alivyo navyo na kuwapa maskini kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na hapa ndipo tunapata uhalisia wa ujumbe wetu kwamba kufika mbinguni ni kwa njia ya jirani yangu. Wapendwa katika Kristo, tunapoendelea kutafakari sehemu ya neno la Mungu, tunagundua kwamba moja kati ya sababu za Kristo kuja ulimwenguni ni kuishi kama wanadamu, ni kumfunua Mungu ili aweze kujulikana kwa watu wote. Baba huyu ni baba wa huruma, upendo, wema, ukarimu, usawa, haki, msamaha na ni wa kila aina ya tunu njema. Tuone basi katika jamii ya Wayahudi wa mwanzo ilikuwa inamtambua Mungu ni wa namna gani? Wapendwa, ni wazi kuwa katika jamii ya Wayahudi ilikuwa na watu wa tabaka mbalimbali, wakiwemo Mafarisayo, Masadukayo na kadhalika. Mafarisayo hawa kwanza ndiyo walimu wa sheria, na kwa jina lingine walikuwa wanajiita watengwa, yaani waliwachukulia watu wengine ni kama wasio na akili, ni wachafu wa dhambi, ni watu wasiosogeleka hata kidogo. Na kwa sababu hii kulikuwa na ukuta mkubwa au utengano kati ya maskini na matajiri. Manyanyaso, kuteswa, kutengwa, kudharauliwa, dhihaka na mengineyo mengi yalikuwa ni kwa maskini. Wapendwa katika Kristo, katika jamii ya wana ya Israeli kulikuwa hakuna usawa kati ya tajiri na maskini. Maskini pia alionekana ni mtu mwenye dhambi, alitengwa na kutupwa kabisa nje ya kambi. Maskini alikuwa hana makazi na thamani yake haikuonekana kama mwanadamu. Hivyo basi, Kristo anapokuja kwa ajili ya kumfunua Baba wa haki na usawa, kwanza anaanza yeye mwenyewe kuishi bila kutamani mali za dunia hii, na pia anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuishi na maskini.
Kristo anakuja kutangaza habari njema kwa maskini, kwa wale waliotengwa na jamii. Kristo anawabariki maskini kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wapendwa, tumekwisha sikia ni jinsi gani kijana yule alivyoona huzuni kuacha mali zake, kuwapa maskini na kumfuata Kristo. Ni kwa sababu hazina yake ilikuwa ni katika mali za dunia. Nasi leo hii mimi na wewe tujiulize kwanza, hazina yangu ipo wapi? Na je, nipo tayari kugawana na maskini mali zangu? Kristo ametuwekea vitu viwili, pesa au mali na uzima wa milele. Tunachagua nini mimi na wewe? Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba kanisa linakataza kutafuta mali. La hasha, si hivyo, bali kanisa linaruhusu na linataka waamini wake wawe na mali, ila daima wasije wakazifanya mali zao kuwa miungu yao na kumsahau Mungu wa kweli aliyewawezesha na kuwasaidia kupata mali hizo. Na pia kanisa linasisitiza juu ya kuwapa maskini kile ambacho ametujalia ili kuleta usawa kama Kristo alivyotufundisha. Wapendwa katika Kristo, leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Piusi wa 10 Papa. Alizaliwa huko Riese, Italia mwaka 1835. Alichaguliwa kuwa papa mwaka 1903. Aliliongoza kanisa katika misukosuko ya mwanzo wa karne ya 20. Msimamo wake ulikuwa ni kuviweka tena vitu vyote chini ya Kristo. Alianzisha vyama vya kitume, mafunzo ya Biblia, alirudisha muziki katika uzuri wa utukufu wake kama zamani. Alitengeneza mpango wa kufundisha waamini katekisimu, na pia alikubali watoto wadogo wanapopata akili wapokee komunyo. Alihimiza sana mapadri wake kuishi maisha ya kiroho. Pia anakumbukwa kauli yake isemayo, nilizaliwa maskini, nikaishi maskini na napenda kufa maskini. Wapendwa katika Kristo, tunaweza kusema mtakatifu huyu anaendana kabisa na ujumbe wetu wa leo kwamba ni kwa njia ya jirani yangu ndiyo nitafika mbinguni, hasa zaidi kwa maskini kama Kristo alivyotueleza katika somo la Injili. Mwishoni kabisa, Mtakatifu Papa Piusi wa 10 alilemewa na majukumu na kisha kuzoofika na alifariki dunia mnamo tarehe 20 mwaka 1914. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Gervas Pascal Kwai wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.